Kwa jina naitwa Francis Filimbi, ni afisa leseni za viwanda kutoka BRELA. Tupo katika mkoa wa Rukwa ambapo tumekuja kufanya ukaguzi elimishi wa viwanda, ambao katika mkoa huu wa Rukwa ambao una wilaya tatu, ambao kuna wilaya ya Sumbawanga, wilaya ya Kalambo na wilaya ya Nkasi. Lakini katika hizi wilaya pia tutaweza kutembelea halmashauri zote zilizopo kwenye wilaya hizi, ambao kuna halmashauri ya Kalambo, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga vijijini pamoja na manispaa ya Sumbawanga. Lengo kubwa la kuja kufanya ukaguzi katika mkoa wa Rukwa kwanza ni kuweza kubaini viwanda ambavyo vinafanya kazi pasipokuwa na leseni za viwanda, lakini pia kuweza kujua idadi ya viwanda ambavyo vilivyopo katika mkoa wa Rukwa, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa wawekezaji wa viwanda, kwa maana elimu ya huduma ambazo zinahusiana na BRELA especially kwenye upande wa viwanda. Leo tumetembelea katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo ambapo tumeweza kuvizuru baadhi ya viwanda mbalimbali. Na katika kuvitembelea viwanda hivyo tumeweza kubaini kwamba baadhi ya viwanda hivyo havina leseni za viwanda. Kwa baada ya kuona hilo, ikabidi tuanze kutoa sasa elimu ya namna gani mtu anapokuwa na kiwanda aweze kurasimisha kiwanda chake kupitia BRELA, ambao tumewambia kwa sasa huduma zetu zinatolewa kwa njia ya mtandao, ambao wataingia kwenye tovuti yetu ambao ni www.brela.go.tz. Lakini pia tumeweza kuambia ni vitu gani vya msingi ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kusajili kiwanda chake. Lakini pia tumeweza kuambia na ada za usajili kwamba ili uweze kusajili kiwanda au upate cheti cha usajili wa kiwanda kidogo au upate leseni ya kiwanda ni hizo ada zimegawanyika kutokana na mtaji au level ya uwekezaji wa. Mfano tumejaribu kuambia kwamba mwenye mtaji ambao unaanzia labda 0 mpaka milioni 5 ada yake ni shilingi 10,000. Mwenye mtaji wa kuanzia shilingi milioni 5 mpaka milioni 10 ada yake ya usajili ni shilingi 50,000, na mwenye mtaji wa kuanzia shilingi milioni 10 mpaka milioni 50 ada yake ya usajili ni shilingi 100,000, na mwenye kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100 ada ya usajili ni 500,000. Kwa hiyo kupitia hizi ada wengi walikuwa wanajua labda kusajili kiwanda kunahitaji gharama kubwa sana, lakini wengi wameweza kujua na kukubali kuitikia mwitikio wa kuweza kurasimisha vile viwanda. Lakini vile vile tumeweza kuambia umuhimu na faida za kuweza kurasimisha kiwanda, ambao tumewaambia ile moja ya faida inaweza ikawasaidia wao kuweza kupata huduma za kifedha, kupata mikopo kwenye baadhi ya huduma za kifedha. Lakini pia ukishakuwa umesajili kiwanda chako au umerasimisha kiwanda chake, inaweza ikamsaidia yeye kuweza kupata baadhi vibali kutoka kwenye huduma mbalimbali. Mfano tumeona kuna baadhi ya wawekezaji ambao labda wanafanya package ya unga. Sasa ile kama anafanya exportation, manake anauza nje ya nchi, manake atahitaji kuwa na kibali au leseni ya biashara kundi A, ambayo moja ya kigezo ili uweze kupata leseni ya usafirishaji nje ya nchi ni leseni ya kiwanda. Kwa hiyo hizo ndo elimu au na faida ambayo tumeweza kuambia kwamba ukishasajili kiwanda, hasa kubwa zaidi, kwa mfano wengi wanataka kukuza mitaji yao au wengi wanataka viwanda vyao vikubwa viweze kukua kwa kuwa na mashine ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuzalisha kwa kuzalisha zaidi, lakini sasa mitaji inakuwa ni midogo. Kwa hiyo tukawaambia ukisharasimisha biashara zao hizo inakuwa ni rahisi wao kuweza kukopesheka kwenye taasisi za kibenki. Kwa hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tumeweza kuliobserve siku ya leo, na tumeweza kutoa elimu na wengi wametuelewa na wengi wamekubali na wamesema wameahidi kwamba wataweza kutekeleza jambo hilo kwa kurasimisha viwanda vyao.
Naitwa Joseph Louis Chomba, napatikana Matai, wilaya ya Kalambo. Najishughulisha na shughuli za kiwanda kidogo kidogo, maana ya mashine ya kukamua mafuta na alizeti. Mashine yangu huwa tunaandaa alizeti kama hapo, baadaye tunamwagia kwenye kinu hapa, unamwagia. Baada ya kutoka hapa, basi mafuta yanatoka hapa, mashudu yanatokea hapa, ndio kama mnavyoyaona mashudu haya hapa, tunayahifadhi. Tukipata wateja basi tunayauza. Na mafuta yenyewe tuna wateja wanakamua, wengine wanabeba, wengine wanayauza hapa hapa. Mimi nimefurahiwa sana BRELA kunielimisha, nimeelewa ninaweza badala ya kuwa na kiwanda hapa ninavyofanya hivi, maana yake nikikirasimisha ninaweza nikaenda nikakopa sehemu nyingine, nikaongeza mashine nyingine ya kufiliti hapa, na nikawa na mashine hata mbili za kukamua, kwa sababu kule nitakakoenda kukopa nitaruhusiwa, kwa sababu nitaulizwa umerasimishwa, na nikionyesha vibali vyangu, basi nadhani nimeamini kwamba itanisaidia katika kuongeza ubora wa shughuli zangu ninazozifanya kutokea hapa nilipo mpaka ninavyoendelea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Modestus Simbaulanga, napatikana Matai, wilaya ya Kalambo.
Kwa ujumla najihusisha na uzalishaji wa unga. Nafanya packaging na nawapelekea wateja. Kwa hiyo process inaanzia hapa, mahindi yanafika hapa, yanawekwa baada ya kusafishwa, tunalainisha kwa maji naloweka. Tukishatoa hapa, tunaenda kwenye mashine ya kukoboa. Hapa hii ni mashine ya kukoboa. Kwa hiyo tutakoboa, tukishamaliza kukoboa tunaenda sasa kuchakata kupata unga. Tunaingia kwenye mashine hizi hapa. Moja hii hapa bado sijafunga, nikikuza mtaji nitaongeza nyingine pale. Baada ya kutoka pale kwenye mashine za kusaga unga, tunafanya packaging katika mifuko hii. Tukishatoka hapa tunaenda kwenye mizani. Tunapima kupitia hii digital mizani. Kwa mizani hii inatupatia kilo 25 kwa mfano. Huu hapa kilo 25, lakini pia tuna mfuko wa kilo 5 kulingana na mahitaji ya soko. Kwa tukishafanya hivyo, tuna mashine ya kushonea hii hapa. Naomba niinue. Hii hapa tunashona. Tukishashona basi tuna mfuko ule ambao umekamilika, tunauhifadhi tayari kwa kwenda sokoni. Kimsingi nimefurahi, kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu. Kwa hiyo nimeyafahamu na nitayazingatia katika utekelezaji. Na wasii wafanyabiashara wenzangu wajitahidi pia kufanya mawasiliano na watu wa BRELA ili kupata elimu ambayo itasaidia katika kukuza biashara walizonazo.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.